Yes, watu wangu, mambo inachemka, mambo inabadilika siku baada ya nyingine, mpaka imefikia mahali ninaangalia, ninaona kai, this man will kill, will finish Senior Dave fans. Truly, kwanza Senior Dave, nilikuona hapo ukiwa ndani ya gari ukisema mambo yamekuwa ni magumu, but unaambia mafansi wako wakuelewe. Unajua kuna kitu ingine mimi niliposikia ukiongea hivyo, ukiambia mafansi wako wakuelewe, kuna kitu ilinikujia kwa akili. Kama kuna mtu amewahi fiwa with a very close friend or relative, anaweza akaelewa what I'm communicating sasa hivi. Lakini kama hujawahi fiwa, hujawahi pata shida kama hiyo, you will not even think of what I'm talking about. Seriously? Manake Senior Dave ni kama wewe umekuwa yule mtu mwenye amekuja mahali kuna msiba, alafu unaambia watu take heart, God is with you, vumilia, yote ni ya dunia, inafanyika, sijui nini. Hata ukisema kwa lugha gani, lakini chua yule mtu mwenye amefiwa, kuna uwezekano hata akuelewi chenye unasema. Maana kile chenye kinaendelea ndani yake, kile chenye kinaendelea ndani ya akili zake ni kitu kingine tofauti sana. The same way Senior Dave unaambia mafansi wako hali imekuwa ngumu, hivi ndivyo imekuwa, lakini itabidi mmetuelewa. Senior Dave, wacha nikuambie ukweli, kuna mafansi wenye wako hapa, there are some fans hata kukula chakula imekuwa ni kazi ngumu. True, kama uko hapa wewe ni fan ambayo unaangalia hivi, yani wengine wananiandikia wananiambia, yani tumbo inaenda wa, akiona tena kile kitu ambacho kimetokea next, tumbo inampeleka mbio. People have no hope. Yani sasa imefika mahali watu wamevunjika moyo. You are trying to give them comfort. You are trying to tell them waku understand. Lakini watu wengine wameshafika mahali wanashangaa sasa kuna nini? Why? Ni kwa nini mambo yanatokea njia kama hii? Yaani kila kunapokuja fani akikuja akifungulia hivi akiangalia anasema woi, afadhali ya jana. Kama hiyo jana watu walikuwa wanalia, kulikuwa na mashida na maproblems ndani ya Senior Dave. Alafu unapata huyo fani anaangalia anasema woi, tena kumekuwa na nini jameni? Hey, sasa tena nini? DCI Njagi alikuwa amepatikana, alafu tena tunaambiwa eti hayuko. Hoi, afadhali ya jana. People are crying. Watu wanalia, watu hawajakula because of what is going on in Senior Dave. People love you, watu wanakupenda. Wakati watu wanaona unapitia hali ngumu, it's as if wao wenyewe ndio wanapitia hiyo hali. That is the reality. Kama uko hapo unaona hivyo na una feel the same way, weka like na pia comment hapo kwa comment section, sema venye una feel, sema your feelings. Tunataka ujumbe huu umfikie Senior Dave in a good manner, in a polite way. The communication from the fans is more important ili tuweze kujengana pamoja na tuendelee kushirikiana katika hali zote. That information ambayo inatoka kwa fans wa Senior Dave, I value it very much, ili ukuje kuelewa mafans wanafeel namna gani ama mafans wanachukulia hii hali namna gani. Maana hali imezidi, yani imepanda ikishuka, mambo yameharibika to a point. Nimeangalia mpaka kuna huyu rafiki yangu, a very close friend of mine, Uncle Simeon, ameangalia mpaka akasema yeye mwenyewe na feel vile alikuwa amefeel uchungu Mpaka akaambia Senior Dave, dismantle your office, dismantle your studio and go home. Uncle Simeon, yani people make me laugh, yani mpaka ninaona, ninaangalia hivi, mimi nikiona hivyo, yani I try kuelewa chenye mashabiki wanasikia. Yani ukiona mpaka mtu ameona hii hali imekuwa mbaya, hii hali imekuwa ngumu, mpaka unamalizia kuambiwa dismantle your studio and go home. Ama mmezoea shida. Yani nimependa sana yale maneno ya Uncle Simeon. Ama mmependa shida, mmezoea shida. Yani each and every day is a problem. Shida kila kunapokuja. Why? We need to ask ourselves questions. Kwani hatuwezi tena tukarudisha ile amani yenye ilikuwa ndani ya studio ya Senior Dave? Maana sisi sote ni mashabiki wa Senior Dave and we are angry. Tumechoka na yale mambo ambayo yanafanyika hapa. Chorea, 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 shida hapa na pale. Why? My people, lazima tukanyage chini to make sure mambo kama haya yamefika mwisho. At least hata sisi tukikuja kwa studio ya Senior Dave, maana sisi ni mafanisi yake, hatuachi Senior Dave, we love Senior Dave kwa sababu ya kile chenye anafanya, kazi nzuri ambaye anaifanya. Lakini sasa wakati kumekaa na matatizo, kila kuchao ni matatizo. Ni kwa nini? Mimi naangalia kweli huku kupembeleza the criminals ndio kumefanya mpaka Senior Dave fraternity imefika mahali iko sasa hivi. That is where the problem has arised from. Nilipenda sana nilipoangalia Eastern TV. That man wakienda wakipata those criminals, they just shoot to kill. Uwezi ukakuja kusema mtu mwenye anakaa kama chorea eti kuna siku yenye atageuka awe mtu mzuri. Don't dare kupembeleza mtu kama chorea. That is why Senior Dave amefika hapa mahali yuko kwa sababu ya of that mercy, ule huruma ambao Senior Dave anakaa nao. Of course sometimes pia simwekei makosa sana, ni vizuri manake people change, people change. Unaweza ukaua mtu upate umeua mtu mwingine wa muhimu sana. Hapo nako ndio ninaangalia sometimes nasema Senior Dave is well, anajua chenye anafanya because angalia the likes of Ndoro. I try, yani hapo najaribu kukumbuka sasa, ndio pia ninasema hapana, Senior Dave pia kwingine yuko sawa. Angalia Ndoro. Ndoro penye alikuwa amepita, amefika. If you remember well, ni mtu mwenye alikuwa anasema Ndoro wacha hata apigwe risasi akufe. Ndoro angepigwa risasi afe, saa hii hatungekuwa na mtu wa muhimu wa kusaidia kama vile amesaidia huko kwa mazuri. Yes, na kwingine ambako mnamuona anafanya kazi yake, but kwa sababu aliachwa na uhai wake akakuwa ina rehabilitation na akageuka, saa hii tunaona matunda yake. But I'm doubting Chorea. I'm very much doubting Chorea. Kama iko siku Chorea atageuka awe mtu mzuri. I'm doubting so much. So Senior Dave, be considerate pia. Uangalie pia mafans wako. Have a look at your fans. Ujaribu pia kusikiliza kilio chao, kwa sababu they love you, wanakupenda, wanapenda kazi yako. Senior Dave, wape chenye wanataka pia. Angalia kama huu uhalifu ndio umekuwa mwingi, umeleta matatizo yote, jaribu kuona vile tunaweza tukasorofu kidogo, if it's suit to kill, at least tuone kama ile hali nzuri imerudi kwa Senior Dave. Tusiwe kila siku tunapoamka ni wapendwa wetu, they are affected. Kwanza Senior Dave, chunga usije ukawa affected, kwa sababu the moment utakuwa affected, the moment hawa macriminals watakupata wewe, yani huwe umeumizwa. Hey, I tell you Senior Dave, utakuwa umeumiza mafans, maelfu ya mafans.
Jaribu kuwa mwangalifu mahali unakuwa, kile chenye unafanya. Mind your work, mind also your fans. Mungu awabariki. Wacha mimi niangalie mbili tatu, nikunywe dawa ndio nione hali yangu itakuwa namna gani. Mungu awabariki, muwe na siku njema. Tukutane kwa hiyo next video.